Is iko safi, iko vibrant na iko very healthy.
Security agencies have been called upon to investigate the increased cases of children going missing without a trace, leaving parents in agony and dejected. Kirinyaga former women representative Wangui Ngirici has raised a red flag over rampant cases of missing children reported across the country, saying that the matter requires urgent intervention by the relevant government agencies. Speaking during a burial service at Kaitheri village in Kirinyaga Central, Ngirici says that the trend poses a threat to the safety of security and welfare of children, contrary to the constitution, further calling on government to take the matter seriously and investigate the cases.
Sana. Na serikali imesema ati tunaweka exaggeration kwamba watoto hawapotei. Nataka kuambia, nimesikia Mwea watoto wamepotea. Kila siku kwa TV watoto wanapotea. Tafadhali tuombee wazazi na nyinyi wazazi, watoto, mtoto akienda shule, jichukulie mtoto wako na umake sure ama kuna mtu anamchukua, sababu hatujui wanapelekwa wapi. Maybe in future tutakuja kujua watoto wanapelekwa wapi, but for now watu wachunge watoto wao, si ndio? Na serikali nayo wawache kutuambia kwamba ati Ministry of Education ndio itaenda kuangalia zile mashule ambayo zilimechomeka ati wafanye audit. Serikali yenyewe ndio inaendanga kupea hizo mashule license. Wale watoto ambao wamechomeka wamechomekea kwa mashule ambazo zimekuwa cleared na serikali. So the first thing is the government cannot go to investigate itself. Let them get an independent body ifanye hiyo kazi. Ndio hata kama ni bodi ya kanisa ikuje ifanye hiyo kazi, iangalie ile mashule ambayo haifikishi zile viwango zinafaa.
More than 1,000 families affected by floods.